Semaji, umepata nafasi ya kushuhudia mazoezi ya mwisho, kiujumla hali ya timu kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, lakini maandalizi yote kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa kesho.
Kila kitu kimekamilika na tumehitimisha mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri. Mwalimu Benchikha amepata nafasi ya kuimplement mbinu zake za mwisho kuelekea katika mchezo huo. Kiufupi na kiujumla ni kwamba Simba tuko tayari kwa ajili ya vita yetu ya kisasi dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Tumefanya maandalizi makubwa sana ya hamasa kuhamasisha mashabiki namna gani wanatakiwa kufika uwanjani kuelekea siku hiyo ya kesho. Ni vipi ambavyo unaweza kuzungumza nao mapema kuweza kujitokeza ili kuweza kuhakikisha tunawashangilia wachezaji wetu na kuwapa nguvu kupata kile ambacho tunahitaji.
Maandalizi yote yamefanyika na yamekamilika. Kwenye idara ya hamasa, hamasa imefanyika kwa kiwango cha hali ya juu sana, lakini mipango yote ya kiutawala na vile vile imekwenda sawasawa, imekwenda vizuri, na idara ya mwisho imebaki idara ya mashabiki kuendelea kununua tiketi, na idara hiyo ndio idara nyeti kweli kweli ambayo inakwenda kuamua mustakabali katika mchezo wa kesho. Na sisi tunaamini ya kwamba tukiwa na mashabiki wengi Benjamin Mkapa, mnyama anakwenda kupata ushindi kiulaini kabisa katika mchezo huo. Lakini eneo nyingine ni eneo la kiufundi ambalo mwalimu vile vile Benchikha na vijana wake wamemaliza kufanya mipango yote kuelekea katika mchezo huo. Kilichobaki kesho ni wachezaji kuja kutekeleza yale ambayo wameelekezwa, wameambiwa kwenda kuyafanya ambayo yanahusiana na mipango mizima ya kiufundi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimesalia, ambacho kimeshikilia roho ya mchezo wetu ni mashabiki kuendelea kununua tiketi. So far tiketi bado zipo za kutosha katika madaraja yote, na tiketi hizi ni tiketi za wanasimba, zinawasubiri na kuwahitaji wanasimba. Wanasimba waje wazinunue ili kesho waje watimize azma yao kwa pamoja ya kuipeleka Simba robo finali.
Umepata nafasi ya kuzungumza na watu wa benchi la ufundi kwa maana eneo la madaktari, lakini pia umezungumza na kocha Benchikha. Nini ambacho wanazungumza? Lakini pia ukitoka hapo umepata nafasi ya kuongea na mchezaji mmoja mmoja kwa nafasi yako, morali na hali yao kiujumla kuelekea kwenye mchezo wa kesho kwenye maeneo hayo yote mawili, kipi ambacho kipo?
Kila eneo iko vizuri. Uzuri huu mchezo wenyewe unajiuza, wenyewe unatengeneza morali. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanafahamu umuhimu na thamani ya huu mchezo. Kwa hiyo hiyo tu peke yake inatengeneza morali ya hali ya juu pamoja na ari kuelekea katika mchezo husika. Sisi tunaamini ya kwamba hauhitaji maelezo mengi kumweleza mchezaji professional umuhimu na thamani ya huu mchezo. Wao wanajua nini kinahitajika. Inahitajika kwenye upande wa klabu kwenye kutimiza malengo, lakini ushindi unahitajika kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wa Simba ambao wana imani na timu yao. Kwa hiyo kwenye kuzungumza na wachezaji kuelekea mchezo huu ni rahisi tu kama kumsukuma mlevi, kwa sababu wanafahamu wachezaji tuliokuwa nao. Wachezaji tuliokuwa nao wameshaivusha Simba mara kadhaa kwenye nafasi kama hizi kwenda robo finali. Lakini wachezaji hata wale ambao ni wapya wanafahamu Simba ni timu kubwa, si timu ya kuishia hatua ya makundi. Kwa hiyo ukichanganya yote hayo, mechi ya kesho wala hatuongei sana wachezaji, viongozi tunawakumbusha kidogo, jamani, hii ndio ile mechi ambayo inakwenda kukamilisha mipango yetu ya msimu huu.
Tuambie siku ya kesho ratiba yetu inaweza ikawaje? Mara nyingi kuna michezo mikubwa kama hivi umekuwa ukitupatia ratiba, pengine mtu anaamka anajiandaa, kwamba hajakata tiketi akakate, muda fulani unakula, safari moja kwa moja uwanjani. Kesho
Kesho akili yetu kubwa wana Simba ijikite zaidi kwenye kununua tiketi. Kwa yule ambaye bado hajanunua tiketi kwa leo hii siku ya Ijumaa, manake ana masaa machache kwa siku ya kesho Jumamosi. Na kesho Jumamosi tiketi zitaendelea kuuzwa katika vituo vyote ambavyo tiketi zilikuwa zinauzika. Lakini vile vile kwa kesho hiyo Jumamosi tiketi zitauzwa katika eneo hili la Benjamin Mkapa. Hapa Benjamin Mkapa kwenye eneo la Gwambina Lounge, zamani TCC Club, tiketi zitauzwa pale kwa wingi. Kutakuwa kuna mawakala wengi kutoka Ncard ambao watakuwa wanauza tiketi hapo Gwambina Lounge. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Kuwasisitiza mashabiki wa Simba wale ambao bado hawajanunua tiketi ama kwa siku ya leo Ijumaa wameshindwa kununua tiketi, kesho Gwambina Lounge tiketi zitaanza kuuzwa pale kuanzia saa 1 asubuhi. Yoyote mwenye Simba, yoyote mwana Simba mwenye dhamira na mpango wa dhati wa kuja uwanjani, basi kesho Benjamin Mkapa, eneo la Gwambina Lounge, zamani TCC Club, tiketi zitaendelea kuuzwa hapo mpaka muda wa mechi ufike. Na kwa wale ambao wanatoka mikoani ambao huwa wanapaki mabasi yao hapa maeneo ya Benjamin Mkapa, basi wakisha paki mabasi yao moja kwa moja waende Gwambina, waende wakanunua tiketi zao. Lakini ningependa kutoa rai kwa wale wanaotoka mikoani ama tawi limetoka lilipotoka, kwa mfano Bunju ama Mbagala ama Chanika, wakifika hapa moja kwa moja waende kwanza wakanunue tiketi, alafu ndo mambo mengine yaendelee. Kumekuwa na tabia wanafika kwanza hapa watu wanamwagilia moyo, wanafurahi, alafu kwenye 8 9 hivi ndo wanaanza kwenda kuchukua tiketi. Ukifika tu nunueni kwanza tiketi zenu, alafu baada hapo maisha mengine yaendelee. Na nitoe rai tena kwa kusisitiza kwamba mechi ya kesho tunawahitaji sana wanasimba. Kama wewe ni mwanasimba na hauna sababu yoyote ya msingi ya kukaa nyumbani, hebu njoo Benjamin Mkapa. Yaani hakuna maana wewe ni mwana Simba alafu Jumamosi kesho, yani bila noma yoyote umetulia zako sebleni unaangalia mnyama, yani unakuwa unatukosea wanao wa Simba. Wana Simba, kesho tunaigeuza Benjamin Mkapa kuwa ni sehemu ya nyumbani kwetu. Yani wewe njoo Benja, achana na nyumbani. Nyumbani waachi watoto, nyumbani waachi wasiojiweza. Wewe mkaka wa Simba, kesho njoo Benjamin Mkapa. Wewe mdada wa Simba, tena wadada waje wengi, wale wazuri wazuri wa Simba. Wale zile pisi za mnyama zije za kutosha kesho Benjamin Mkapa. Baba, mama, ukiweza kuja na familia yako ni jambo bora zaidi. Njoeni Benjamin Mkapa, tunahitaji mashabiki wengi. Sisi mashabiki ndio silaha yetu muhimu kweli kweli. Tukiingia uwanjani tukakuta mashabiki wako full mass nondo, huo ni ushindi, hilo ni goli la kwanza. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba tena na tena, tunawahitaji katika mchezo wa kesho.
Vazi la taifa kesho.
Kesho mwana Simba, hakikisha unavaa jezi yako nyekundu. Of course tuna jezi nyingi, lakini jezi rasmi ya kesho ni the red one, nyekundu. Ukiweza kuvaa nyekundu ya ligi kwa maana ya Mbet ni wewe tu. Ukiweza kuvaa nyekundu ya Champions League kwa maana ya Mo Extra ni wewe tu. Ili mradi nyekundu kesho njoo nayo. Yaani kesho Benjamin Mkapa inapaswa kuwa nyekundu kwenye maeneo yote.
Shukrani semaji.
Asante sana.